Express ya Supa Breakfast.
Bwana, tunaanzia huku ambako tuanzie hapa. Bwana, mwanaume mmoja aliyefahamika kwa jina la Juma Mpuya mwenye umri wa miaka 45, huyu ni mlinzi wa maduka ya mfanyabiashara, amekutwa ameuawa na watu wasiojulikana katika eneo lake la kazi pale mjini Shinyanga. Tukio limetokea usiku wa Septemba 17 katika mtaa wa Majengo Mapya, kata ya Ngokolo, manispaa ya Shinyanga. Kwa mujibu wa mashuhuda, mwili wa marehemu ulikutwa umefungwa sehemu za mikono na miguu, huku baadhi ya mali zilizokuwa dukani zikidaiwa kuibiwa.
Yes, sir.
Na upande wa mwenyekiti wa mtaa wa Majengo Mapya Bwana Philemon Chikala ameeleza kupokea taarifa hizo kutoka kwa wananchi na kufika eneo hilo kwa ajili za hatua awali. Kwa mujibu wa kamanda wa polisi Shinyanga, kamishna msaidizi mwandamizi wa polisi Janet Magomi amethibitisha kutokea tukio hilo na kwamba jeshi la polisi limeanza uchunguzi, akisema kwamba ni kweli limetokea. Tunamshikilia mtuhumiwa mmoja kwa mahojiano na unaendelea na uchunguzi kuhakikisha wahusika wote wanakamatwa, na wanahimiza wananchi kuendelea kutoa ushirikiano. Kwa hiyo jamaa alifika wakamuua kwanza mlinzi. Yeah. Maisha magumu sana.
Mauaji ya yaani huo ni ukosefu wa utu na ukosefu wa binadamu.
Yeah. Unaua mtu alafu unaiba.
Huyo alikusudia kabisa.
Unajua kuna wakati tuna ripoti matukio ya mauaji, unaweza kwa sisi waandishi tunavyoripoti hivi unaweza tukahisi kwamba kesho yatatokea, lakini yanatokea.
Ah, yes.
Yaani una ripoti sema huenda hili la mwisho, jamii imejifunza.
Kwamba hili ni funzo. Kwanza haiwezekani tena.
Kuna mtu mmoja aliniambia bwana, sijui kama ana pointi ya msingi, ananiambia toka marais wa Tanzania wameacha kunyonga, kuidhinisha kunyonga. Unajua kuna watu mahakama zimehukumu kifo, lakini toka marais toka Mkapa
Sina uhakika.
toka mzee, kwa mzee Mkapa, mzee Mkapa ndo alikuwa ameanza kutoa misamaha ya kutoka kunyonga mpaka maisha. Wengi sana walisamehewa pale. Yani msamaha wa adhabu ya kunyonga unafungwa maisha. Hapo ndo umesamehewa.
Kwamba utakuwa gerezani maisha yako yote.
Wewe hautanyongwa.
Sasa kuna wale ambao watu kwa mfano adhabu yao walihukumiwa waende kunyongwa. Na kama unafahamu kwamba hiyo decree inahitaji saini ya Mheshimiwa Rais. Sasa katika kupunguza adhabu ya kifo wanapewa bwana huyu bwana anyongwe, atakaa gerezani maisha yake yote. Kwa kifo kitakukutia kwa gerezani.
Kwa hiyo sasa huyo mtu akaniambia marais wa Tanzania toka ameacha kunyonga. Tena wengine walitamka hadharani. Rais kama hayati Magufuli alisema kabisa yeye atanyonga. Sasa akasema hiyo bwana imebweteza sana jamii. Unajua jamii ikisikia, kwa mujibu wa huyo mtu. Akaniambia bwana jamii unajua ikisikia bwana kuna mtu kanyongwa fulani hivi, sasa, kumbe wananyongaga. Unajua kisheria ni kama inasaidia kwa sababu hivi umeshawahi kufuatilia issue ya watu wa kufanya mahusiano na wanafunzi?
Lakini hata hiyo
Unajua imepungua kwa nini?
Adhabu yake.
Akipita mwanafunzi yote utasikia oh, miaka 30 inapita. Umeelewa? Yaani kuna namna watu sheria ile imewakaa kichwani ile. Ni kali kweli kweli. Sasa naona kama jamaa na pointi ya msingi, yani marais kutonyonga kwa sababu wewe tazama visa yani.
Yule jamaa alichukua babake wakamuua, wameshirikiana wakamfukia kwenye choo. Yaani kuna visa fulani hivi unaona kabisa jamii kuna eneo imebweteka.
Kuna maanisha takiwa iwe kama mfano.
Kwa mujibu wa yule mwanaharakati.
Kwa sababu unajua hiyo haki hiyo, kwa mfano issue ya kunyonga Bwana Sam.
Yeah.
Ukitazama kwa hawa ambao wanaitwa watetezi wa haki za binadamu. Kwa sababu unajua kuna haki ya kuishi.
Haki ipo baba.
Haki ya kuishi.
Hata mlinzi alikufa alikuwa na haki.
Najua. Yaani kuna hiyo haki ya kuishi. Kwa hiyo yule ambaye ametoa uhai wa mtu ameenda kuondoa haki ya mtu, si ndio? Na yule ambaye anatekeleza hiyo adhabu ya kifo vile vile anamnyima huyo haki ya kuishi. Kwa sababu mwisho wa siku sasa hapo ndio linaibua kundi la wale watetezi wa haki za binadamu. Ni kweli kwamba mtu amefanya kosa kubwa, lakini still bado ana hiyo haki yake ya kuishi. Sasa nafikiri ndio maana viongozi wengi wanaishia kwamba huyu bwana akae paka kufa.
Kwa hiyo bwana, polisi wanawatafuta nyinyi mliofanya uhalifu, na bahati nzuri bwana haijawahi kutokea polisi wakashindwa kumkamata mtu yoyote.
Vyombo vya ulinzi na usalama vina mikono mirefu sana. Vina macho mengi.
Kwa hiyo nyinyi mlioua huko, kama mnanisikia, mnatafutwa na mtakamatwa.
Super Tech.
EastAfricaRadio.
Morning Express ya Super Breakfast.
Kuna mwamba alinichanganyia madini hapa akaniletea Super Tech. Kwingineko, mahakama ya wilaya ambaye imemhukumu mfanyabiashara Benedicto Abel Matandiko wa Mpale Mbeya adhabu ya kutofanya kosa lolote la jinai ndani ya miezi 6 baada ya kutiwa hatiani kwa makosa ya kutokulipa kodi kinyume cha kifungu cha 83 cha kodi, kughushi vifungu kanuni ya adhabu na kuwasilisha nyaraka zote za uongo kinyume cha kifungu vya 342 na hasara kwa mamlaka kinyume na ile sheria ya uhujumu uchumi. Hukumu hiyo imetokana na plea bargaining agreement ambayo imefanywa kati ya DPP na mshtakiwa, ambapo hukumu hiyo mfanyabiashara imetokana na shauri la uhujumu uchumi lililokuwa katika mahakama ya wilaya ya Mbeya. Alifikishwa katika mahakama kwa kugushi kuwasilisha risiti za EFD zinazoonyesha VAT ya shilingi 6,279,864 akidai yeye amesajili TRA milioni 6 hiyo. Kwa nini watu wanakwepa kodi?
Kwa nini watu
wanakwepa kodi?
Sababu inahitaji mjadala mzito sana.
Kweli.
Mjadala utakuwa uwe mzito sana, kwa nini watu wanakwepa kodi?
Ni kwa nini mtu unamwambia bwana ukilipa hii inakusaidia barabara, maji, madawa, umeme. Kwa nini halipi, hataki barabara au anafoji? Huyu mchizi kafoji ni mimi milioni 6.
Amegushi nyaraka.
Kwa hiyo mwenyewe hujajua mpaka sasa hivi.
I know, unajua uwezi, yani sio swala ambalo labda lina jibu moja. Sababu za watu kukosa kulipa kodi zipo nyingi. Umeelewa?
Aha.
Kuna vitu vingi, kuna mazingira ya biashara. Kuna nafasi ya kodi zenyewe.
Okay.
Mwingine kwambia mifumo, mwingine kwambia kwamba ni ukosefu wa uwajibikaji, ni ukosefu wa uzalendo. Kwa sababu zote ni sababu hizo ambazo yani huwezi kusema ni hii hapa au ni ile pale. Kwa hiyo ni kitu ambacho ni cross cutting, yani kinahusisha Mambo mengi vile vile.
mambo mengi.
Lakini kulipa kodi ni nafikiri ni matokeo ya ujenzi wa watu.
Mmejengwaje?
Mmejengwaje?
Okay.
Sasa hiyo kujengwa inagusa katika wale wananchi ambao wanaamini kwamba jukumu la msingi la maendeleo ya nchi yao linawahusu wao wenyewe, lakini vile vile kuna wale wasimamizi vile vile wa hizo taasisi ambazo zimewekwa kisheria, nao wanakuwa na sehemu ya msingi kuwajibika na kuhakikisha kwamba ule usimamizi unakuwa na tija kwa jamii ambayo inawasimamia. Kwa hiyo sio swala la mlipaji peke yake, mpaka swala vile la msimamizi. Yes.
Ila kweli. Ni kweli, kwa sababu unajua nikikuuliza kwa nini watu wanachangia harusi, jibu lake na uhakika na ubwabwa. Hey.
Kama na wewe ni MC, unafikiri kwa nini watu wanachangia harusi?
Mtu anachangia harusi, unajua kuna kitu inaitwa value for money. Sawa. Kama ulivyosema, sababu ya kulipa kodi ziko nyingi. Unaweza ukawa unalipa kodi mahali. Kwa mfano kuna eneo moja nilipita kwenye maduka. Kuna mtaa mmoja pale Tegeta unaitwa kwa Sangaraza. Yaani kushoto duka, kulia duka, katikati kuna maji machafu sana, karibia kama mita 150. Yaani katikati ya maduka huku na huku, pale katikati pale kuna maji machafu sana yananuka. Sasa wale watu wanafuatwa labda na halmashauri, lipeni kodi
Alafu ukiangalia mazingira yao pale
kwa maendeleo yenu, kwa barabara. Na wakati mteja anayekuja pale dukani pale pachafu kweli kweli. Kwa kama unavyosema, kwa kweli kuna factor nyingi.
Ni factor nyingi.
Kuna namna mtu ambaye anaona kwamba sasa mimi nilipe anga. Wewe mwenyewe anayekuja kumbe ulipe, anakanyaga maji machafu, anaruka, anakanyaga tofali, anakuja. Sasa pale umeniuliza mimi ni MC kwenye maharusi, ni kweli, na mtu anatoa pesa na uhakika atakuta kwanza kinywaji chake anachokipenda.
Hivi unajua Sam, kwa mfano hii misaada ambayo inakuja katika nchi za Kiafrika. Hivi unafikiri zile zinatoka mbinguni?
Zile hazitoki mbinguni.
Hazitoki mbinguni, sawa eh? Zile ni kodi za wananchi wa Ulaya. Sawa eh? Yaani wananchi wa Ulaya, nchi nyingi za Ulaya ambazo wanaamua kuchangia kuhusu maendeleo ya nchi yao. Mpaka zingine zinachukuliwa zinaenda kufanyiwa misaada ambayo tunaitwa hii foreign aid katika nchi nyingi za Kiafrika. Umeona? Sasa maana ni kwamba wale fikiria wale wananchi wanalipa kodi kwa ajili ya maendeleo ya nchi yao. Sawa?
Alafu
zingine zinabaki kwa ajili ya misaada ya nchi nyingine.
unazipata mpaka wewe.
Tafsiri yake ni nini? Kwamba wale watu wameona umuhimu wa kulipa nini? Wa kulipa kodi moja.
Kodi.
Lakini vile vile hata taasisi ambazo zinasimamia hizo kodi zinawajibika ipasavyo. Na matokeo yake yanaonekana yanadhihirika kwa damu ya macho na nyama. Sawa? Sasa jiulize, je, wale watu wa Ulaya hawana matatizo? Swali lingine la kujiuliza. Matatizo wanayo.
Wanayo.
Sawa? Sasa kwa hali hiyo ni kwamba inaonyesha vile vile kwamba nilikuwa natazama jana na juzi, kuna hiyo kwamba wanasema kwa nini tunatoa pesa kwa ajili ya kwenda kufinance labda mataifa mengine wakati sisi huku ndani tuna matatizo mengi.
Choka mbaya.
Ehe. Kuna wameanza kuresist au kureact juu ya nini, ya kodi zao. Lakini still jiulize, serikali za nchi za Ulaya kwa nini zinaendelea kutoa fedha katika hizi nchi za Kiafrika? Unajua kwa sababu gani? Yaani pesa ni nguvu. Si nikwambiaje? Yaani pesa sasa hivi utajiri umekuwa ni nguvu ya wanaita ni nguvu tete. Yani ili uweze kuwa na ushawishi sasa hivi unahitaji kuwa na pesa. Na hiyo usichukulie kwenye level ya mataifa makubwa, angalia kwenye level ya kawaida tu. Yaani mtu ambaye anapendwa kwa mfano katikati yetu hapa. Yaani kwa mfano Mtei na umatemate. Si ndio?
Ni kweli.
Au Abele na umate ana hela. Automatic tutakuwa kama tunakuwa tunatamani kuwa naye, tunamsogelea, si ndio?
Yani iko hivi pale kanisani pale kuna mwana mmoja huyo mwana ye kamati zote yupo, kamati ya ujenzi wanamuingiza, mwekeni fulani yupo,
Usafirishaji upo. Hata mchungaji naamini, hata mchungaji kwenye kanisa hilo, huyu mtu atakuwa anamtegemea na atakuwa anamshirikisha kuwa ni mshauri wake mkuu.
anamtegemea sana.
Hivyo unajua kaka, kuna baadhi ya makanisa hapa. Sawa? Yaani watu ambao wenye maokoto, wenye fedha wanaweka karibu. Unajua kwa sababu gani? Ili mambo yao yaende.
Yaende.
Kwa sababu of course haya makanisa yajengwa maombi.
The same katika miundombinu haijengi kwa maombi.
Kweli.
Umeelewa? Maendeleo ya nchi hatutaomba ili aje, hapana, yanahitaji fedha. Umeona? Sasa naonyesha kwamba vile vile hizi serikali kwa mfano za Ulaya unaona kuna umuhimu wa kutoa hizi foreign aid, misaada ya kifedha kwa nchi za Kiafrika kwa lengo la kuongeza ushawishi wao. The same time kuna nchi zao wale wananchi wanapitia changamoto.
Changamoto.
Sasa namna gani uweze kuwajenga hawa watu waone umuhimu? Hiyo ndio swala la msingi ambao mwanzo nilikwambia.
EastAfricaRadio.
Morning Express ya Super Breakfast.
Bwana, tulizungumza hapa Donald Trump amekwenda pale Uingereza na Mfalme Charles amempokea kwa mbwembwe na bashasha za kutosha kabisa. Amemsifu sana Trump. Mataifa mawili makubwa haya Moja lilitamani kututawala, lingine likatutawala Tanganyika.
Kabisa.
Na hakuacha kugusia kwamba amempongeza Trump kibinafsi kwa kutafuta suluhu ya baadhi ya migogoro isiyoweza kutatulika duniani. Amesema hivyo. Ehe, na ametoa wito kwa Marekani kuungwa mkono na Ukraine dhidi ya udhalimu katika hotuba yake hiyo. Rais Trump naye akapongeza uhusiano maalum, sio tu uhusiano, uhusiano maalum kati ya Marekani na Uingereza, akisema neno maalum haianzi
Special relationship. Bwana, yes Sam, kama ulivyosema.
Kulikuwa na wageni 160 pale Windsor Castle.
Na
Ulinzi uliokuwepo pale, ukiacha ulinzi wa Baba Mungu anayetulinda, ndo unafuatia ulinzi huu.
Yes, unajua kwa mfano ukiangalia katika ziara ambayo ameifanya Trump jana, na inatajwa kwamba ni ziara ya siku mbili, ambayo ni ziara ya kiserikali ambayo anaifanya kwenye taifa la Uingereza. Na unajua Uingereza ni kama ulivyosema Sam, ni taifa kubwa sana.
Sana.
Taifa kubwa katika historia na taifa kubwa katika ule ushawishi wake. Unajua kwa sababu hawa wana kile kitu ambacho kinachoitwa Commonwealth, nchi za Jumuiya ya Madola, ambao hata sisi nafikiri Tanzania ni sehemu ya wanachama. Sasa Uingereza limekuwa taifa ambalo lina athari kubwa sana katika ukoloni. Ukitazama mapinduzi ya viwanda karne ya 19, ni watu ambao walijaribu kupeleka ule ambao unaitwa ustaarabu duniani. Sasa taifa lao kuitazama limekuwa likiongozwa katika njia ya kifalme. Sawa, eh? Tumeshuhudia kwa mfano Queen Elizabeth ambaye alifariki, sasa hivi amechukua mwanae King Charles watatu ukitazama, lakini vile taifa lao limekuwa likiwa chini ya waziri mkuu, ambaye waziri mkuu anakuwa ni kiongozi wa shughuli za serikali, lakini mfalme au malkia anakuwa ni kiongozi na mkuu wa nchi. Na katika Uingereza sasa unajua majeshi yote yao yapo chini ya mfalme.
Ndio.
Majeshi ya Uingereza. Lakini vile mfalme anavyochaguliwa au kwa maana kwamba malkia waziri mkuu anavyochaguliwa. Kwa mfano amechaguliwa kina Keir Starmer, Boris Johnson kwa mfano, sasa hivi kipindi kile Rishi Sunak, wote lazima waende kwenda kumuona mfalme au malkia. Umeona?
Ndio.
Sasa Trump jana amefanya sasa ziara yake kwenda pale Uingereza. Na ukiangalia kuna vyombo mbalimbali vya habari wamezungumza swala zima la teknolojia. Sawa, eh? Kwa sababu teknolojia sasa hivi imekuwa ni mojawapo ya nyenzo ya ushawishi wa mataifa. Na kama unafahamu kwamba taifa kwa mfano la Israeli ni maarufu sana kwenye teknolojia, Marekani wamekuwa na ushirikiano na Israeli maarufu sana kwa teknolojia. Na wiki mbili zilizopita kama ulifuatilia Sam, Trump alikutana na wale wanaita mataikun, yani viongozi ambao wameweka athari kubwa kwenye teknolojia. Sawa, eh? Wakina Mark Zuckerberg, kutazama wakina kutazama ya yule kijana ambaye ana kampuni yake kubwa ya AI sasa hivi Marekani, alikuwa amezungukwa na watu ambao wanafikiri ambao wamewekeza kwenye teknolojia. Na akasema kwamba hichi ndio kikao kikubwa duniani. Sawa, Trump anasema.
Ndio.
Ni meza watu kama 20 hivi.
Tuliona pale.
Uliona hapo akasema kwamba hichi ndio kikao kikubwa cha duniani.
Duniani.
Kwa mataifa yote wanaangalia meza hii kwa ajili ya ushawishi wao wa teknolojia. Sasa Uingereza nao wanataka partnership dhidi ya kampuni za Marekani kuja kuwekeza Uingereza kwenye teknolojia.
Uingereza.
Kwa sababu mataifa ambayo yanaongoza kwa teknolojia kuna Israeli na kuna Marekani. Na ukitaka kujua hiyo, angalia katika Katika watu ambao wamepewa tuzo ya Nobeli. Unajua moja ya kupima nguvu ya ushawishi duniani ni kuangalia nani wamepewa tuzo ya Nobeli katika dunia. Kwa sababu tuzo ya Nobeli inahusisha watu wanasayansi wakubwa, inahusisha watu ambao wameleta amani, watu ambao wameleta athari. Sasa kwa mfano ukitazama Marekani, wana wavumbuzi kwenye teknolojia takriban 700 ambao wameleta athari.
Ndio.
Umeona? Sasa hii Uingereza kwao wanaona kama sasa hivi ni tija kwa wao.
Aha.
Sawa, kwa mfano nitakupa mfano mmoja sawa. Israeli. Sawa, Israeli wao wapo milioni 7 tu. Lakini angalia athari ambao wameiweka kwenye teknolojia.
Ni balaa.
Ni balaa kubwa sana.
Impact Ya maana.
Impact ni kubwa sana. Teknolojia kwa mfano ya masuala ya ulinzi, masuala ya usalama, teknolojia kwa mfano ya umwagiliaji. Israeli ndo taifa ambalo lilikuja na teknolojia ya kuyageuza maji ya bahari kuweza kuyatumia kwenye matumizi ya kawaida.
Sio mchezo.
Sawa, Waliweza kuleta teknolojia kubwa sana ya kilimo. Mataifa mengi yanaenda kujifunza wapi? Israeli.
Israel.
Ni kweli watu wengi hawapendi katika mauaji yao dhidi ya Gaza. Lakini teknolojia wao wana ushawishi. Umeona hata India mwanzo walikuwa miaka ile kipindi wakina yule baba wa taifa Mohamed Gandhi. Sawa, Mahatma Gandhi alisita kuitambua Israeli, lakini miaka 90 wakaja wakitambua kwa sababu sasa kuja na vision mpya ya Israeli kuweza kufaidika kwenye teknolojia. Sasa hii inamaanisha nini? Sasa hivi teknolojia ndio imekuwa ni nguvu mpya. Jana nilikuwa natazama taarifa habari kwenye EATV saa 1 nikaona vijana wamezindua ndege.
Morogoro.
Morogoro pale. Sasa nikawaza fikiria. Sasa hebu waza kwa mfano Tanzania kuna watu sasa hivi wanatengeneza ndege hapa Tanzania. Hebu waza sasa kwa mfano tuna watu kwa mfano kuna ndege, kuna teknolojia, kuna nuclear, kuna madawa. Umeelewa? Yaani unao kwa mfano vijana kama pale unao labda 200. Na wanasema ule utaalamu umepata kuna nchi za mashariki. Sawa, wameenda kujifunza. Na wanapata hayo mafunzo kwenda kujifunza. Sasa hebu fikiria una watu kuna ndege, kuna helikopta, kuna AI, kuna kilimo, kuna masuala ya usalama, kuna cyber attack. Hivi fikiria unakuwa na taifa la namna gani?
Of course, ni unakuwa na kitu.
Unakuwa na kitu ambacho watu wengine hawana.
Special. Hawana.
Kwa hiyo maana yake ni kwamba sasa hivi ubora wa mataifa umejengwa katika watu. Kwa hiyo ziara ya Trump kwa Uingereza sasa hivi Uingereza wataka kufaidika na teknolojia ya Marekani kwa masuala ya AI na masuala ya Cyber Crime Act. Kwa hiyo ni muhimu vile vile kwa tunapoenda kufanya haya mazungumzo ya kidiplomasia. Tunapata nini kwa wenzetu ambao ni tija ya ulinganisho katika sisi siasa za ushindani.
Sawa sawa.
93.7, 93.7 East Africa Radio Arusha.
Together tunawakilisha.
Ofa ofa package.
Ofa ofa package. Ofa ofa package.
Hivi nani hataki zawadi?
Eti nani hapendi discount?